Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia, na leo kupitia chaneli yetu hii ya Original East Media tunawaletea mastaa 10 waliotengeneza pesa zaidi mwaka 2020, especially kwenye hichi kipindi cha COVID. Tunajua watu wengi wamefulia sana hichi kipindi na watu wengi wameyumba sana, ni kulingana na maisha halisi yalivyokuwa, na yani ni short kwamba watu wengi wameacha kuishi maisha waliokuwa wanayafanya before na wamepunguza zile luxurious, wamerudi kwenye normal life. Namba moja wanadada ambao wameweza kutengeneza pesa nyingi sana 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 ni mwanadada Official Nandy, na Nandy ni kwa sababu ya madili yake makubwa aliyoweza kusaini kupitia kampuni ya Azania, ambayo kampuni hiyo inamlipa Nandy zaidi ya milioni 30 kwa mwezi. Yani Nandy analipwa zaidi ya milioni 30 kwa mwezi kutangaza product zote kuanzia sabuni, kila product ya Azania. Na mwanadada Nandy pia tumeweza kuona kwamba amefanya events nyingi sana kwenye kipindi cha corona, ametoa nyimbo nyingi sana kipindi cha corona, na kubwa katika yote, siku zote huwa anafanya ile Nandy tour, na sasa hivi akaja na style nyingine ya Bata la Nandy with my DJs, ambao wote hao wamemuingizia pesa. Kwa hiyo yeye anafanya tour nchi nzima kwa kupitia dili jipya kabisa, actually creativity mpya ya Bata with DJs. Kwa hiyo anajaza watu wanakuja kula bata na ma DJ, ni mziki wa kufa mtu na hamna mtu ambaye alikushafanya hivyo. Ukumbuke mara kwanza alivyoanza African Princess Tour alifanya ya wanawake tupu, na baadaye akafanya ile ya kuzunguka wananchi wote walipendezwa na hiyo ya African Princess Tour. Sasa baada ya kuona Konde Media, Wasafi wote wanafanya hizo tour, Nandy akaja na bata la ma DJ na inafanya vizuri sana, anajaza kila mkoa na anaingiza pesa kama zote. Dada wa pili ambaye pia ameweza kufanya vizuri kabisa safari hii kwenye yani mpaka mwisho wa mwaka ni Wema Sepetu, na huyu ni dili alilopata la DSTV na lilimpa pesa nyingi sana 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 mpaka Wema kurudi kuwa Madam Boss in Town. Na baada ya kupata dili la DSTV, app yake nayo imefanya vizuri sana hichi kipindi, kwa sababu watu walikuwa wanataka kufuatilia movie za Wema Sepetu, so wengi walidownload app yake na watu zaidi ya bilioni 1 walidownload app yake, na imagine watu milioni 1 kila mtu aliweza kulipa $1. Kwa hiyo Wema Sepetu amepata pesa nyingi sana kupitia app yake, lakini sadly DSTV alishtukia na kujua kwamba app ya Wema Sepetu inaweza ikaja kuwa kubwa, yani Wema akaanza kuwa na post hadi movies za wasanii. Kwa hiyo DSTV wakamuwai na wakampa pesa haraka haraka, na Wema akalipwa milioni 200 cash pap, and basi ndio hiyo ilikuwa imetoka. Tofauti ya Wema na Nandy ni kwamba Nandy analipwa kila mwezi, kwa hiyo yeye pesa yake inaingia mwaka mzima, na Wema yeye alilipwa once tu. Kwa hiyo ukiangalia pale kwa Nandy anaingiza kama milioni 300 kwa mwaka, huku Wema ameingiza milioni 200. Mtu mwingine mashuhuri aliyoingiza pesa nyingi sana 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 huu mwaka ni mwanadada Faiza Ally kupitia biashara yake ya Faiza na biashara zake kuagiza vitu kutoka China. Watu wengi wamemapproach, sio tu wa Tanzania, hadi wa Kenya, Waganda, Rwanda, Burundi wanamapproach Faiza, wanaoda vitu na Faiza anawatumia walipo. Faiza anafanya vizuri sana na ameingiza pesa si zaidi ya milioni 180 kwa huu mwaka wa 2020, na tumeona kwamba ameamua hadi kuhama alipokuwa anaishi na kuhamia kwenye mansion. Faiza is doing so well na ndio namba 3. Na kwa upande wa namba 4 tunaye mwanadada Moon Love. Huyu bwana naye amekuwa ni mfanyabiashara zaidi, japo yanaamini kwamba ni kanisa ndo limempa madili. Tumeona kwamba amesaini madili makubwa sana nchi tofauti, ameonekana akiwa na wazungu, amekuwa yani madili mengi sana, na hivi sasa tunavyoongea Muna Love yuko Burundi kwenda kuonana na rais mpya wa Burundi. So Muna Love naye ni mwanadada ambaye ametengeneza zaidi ya milioni 150 ndani ya mwaka 2020. Na baada ya hapo tunaye mwanadada Zuchu. Huyu bwana ni msanii ambaye ametoka tu mwaka huu kupitia Wasafi. Huyu yeye kitu kikubwa kilichomuingizia hela ni wimbo wake wa CCM. Kipindi kizima cha kampeni ni wimbo uliotumika kama wimbo wa kampeni. Kwa hiyo ule wimbo kwa design ya wa Lege umemuingizia pesa nyingi sana Zuchu, na kwa haraka haraka Zuchu anaweza akawa ameingiza kama milioni 120 ndani ya mwaka mzima.
Namba 6 kwenye listi tunaye mwanadada Flaviana Matata. Huyu yeye bwana amekuja na product nyingi sana. Tunajua kwamba alikuwa na rangi za kucha na ameanzisha pads ambao maarufu kama Watanzania wanapenda kuita pad. Na yeye pia ameweza kuingiza pesa nyingi sana mwaka wa 2020, ukiachana na masuala yake mazima ya modeling, bali kupitia biashara zake anazozifanya hapa Afrika. Mwanadada Flaviana Matata ameweza kuingiza zaidi ya milioni 100 ndani ya mwaka 2020. Kwa hiyo Flaviana anakuwa anaingia kwenye namba top 6 ya wadada walioingiza pesa huu mwaka. Anayefuata kwenye listi ambayo tunasema anaweza kawa namba 7 ni mwanadada Shilole Shishi Food. Yeye bwana, kipindi corona imepamba moto kidogo, mgawa wake ulipunguza wa customer, lakini baada ya hapo mgawa wake umekiki sana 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 na umekuwa ni kivutio kwa watu wote wanaotaka vyakula vya asili. Kwa hiyo mwanadada Shishi Food ambaye alianza kiutani utani, anajiita mama ntilie, anaomba msaada ya pikipiki, ameweza kuwa among those ambao wameingiza pesa nyingi zaidi ndani ya mwaka 2020 kwa kuwa na zaidi ya milioni 100 kwa huu mwaka. Msanii mwingine ambaye ameweza kutengeneza pesa ni mwanadada Elizabeth Michael Lulu ambaye yeye ameanzisha system fulani ya kuposti kazi zake YouTube na ameweza kupata followers and subscribers wengi kwa wakati mfupi na kuweza kufikisha viewers zaidi ya half a million. Mwanadada Lulu pamoja na kushinda madili mbalimbali, lakini kubwa katika yote ambayo imemuingizia pesa ni hii project yake mpya anayoifanya YouTube. Yeye bwana, inasemekana kwamba anaweza akawa anachezea kama 80 ndani ya huu mwaka, lakini yeye kwa habari kamili hatuja confirm kwa sababu ni ngumu sana kumpata, ila tumeweza kupata za juu juu na inaonekana kwamba anaingiza 80. Na mwingine ambaye pia ameweza kuonekana amepata madili mengi sana, lakini mikataba yake kidogo inabidi arekebishe kwa sababu tumeambiwa anachukua mikataba mpaka ambayo analipwa 500,000 kwa mwezi. Huyu ni mwanadada Hamisa Mobetto, lakini ameweza kufanikiwa kupata madili mengi sana ndani ya huu mwaka na inasemekana kwamba anaweza kuwa ametengeneza kiasi cha milioni 30 za Tanzania ndani ya mwaka mzima. To top the list tunaye mwanadada designer Wolper Jack Wolper. Huyu yeye bwana ndo tunaambiwa kwamba ameweza kutengeneza pesa pia ndani ya huu mwaka kwa kupitia biashara yake ya designer, na ni kwamba kwa sababu anakujaga na creative ideas na ni kama genius, na ametokea kuvalisha wasanii wengi sana sana sana. Dada Jack ameweza kuvalisha kina Diamond Platnumz, Jux, yani yeye unajua huwa ana befu na mtu, kwa hiyo ameweza kuvalisha wasanii wa kike na wa kiume kama wote, na biashara yake imekuwa ikifanyika vizuri sana, na pia amekuwa akivalisha waheshimiwa mbalimbali bungeni. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye ameingiza pesa nyingi sana, lakini hatuna specific figure, ndio maana tumemweka kwenye top of the list. Probably anaweza akawa hata anaingia kwenye top 5 6, lakini kwa sababu hatuna figure yake, basi tumemuingiza tu kwamba okay, kwa hiyo naye ni top 10 ya watu walioingiza pesa ndani ya mwaka 2020. Wadada waliotokea kufulia zaidi mwaka 2020, mmoja wapo ni Jackie Mengi, mjane wa Mengi. Huyo naye ni mmoja wa watu waliofulia sana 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 hicho kipindi mpaka hawajui wapi pa kuanzia. Mdada mwingine ambaye ametokea kufulia sana mwaka 2020 ni mwanadada Irene Uwoya ambaye anajaribu sana kufeki lakini maisha yameshindikana. Huyo mpaka alifunga pabu yake na kuja kudanganya amerudisha peji kwa milioni 9, lakini hata alichokifungua si Uwoya wa zamani. Huyo naye ni mmoja wa watu waliofulia sana. Mdada mwingine ambaye amefulia sana this year ni mwanadada mtangazaji Cloud Diva, Diva the Boss. Huyo naye ni mmoja wa watu waliofulia sana mpaka anazunguka kwenye peji mbalimbali kuwaomba awatangazie kwa pesa kidogo sana za Kitanzania. Huyo naye ni mmoja wa watu wanaongoza kwa watu waliofulia sana in 2020. Na kuna watu wengi, lakini sisi the Original East Media. Please stay tuned, hit subscribe button, notification bell kwa umbea na habari kama zote. Bye bye.